Na mpenzi mtazamaji wa Nyanga Online TV, tumefika viwanja vya Mao, tumekutana na baadhi ya wachezaji wa zamani walikuwa mazoezi kama kawaida yao Jumamosi na Jumapili, ukiwahitaji wanakuwa wanapatikana hapa. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Mzee Bwanga, ni mchezaji ambaye alifanya makubwa kipindi chake na ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza timu ya taifa za taifa zote mbili, ya Zanzibar pamoja na ya Tanzania Bara, wakiwa katika umri mdogo sana. Tunaweza tukamfananisha na Fei Toto kwa kipindi hichi. Umri wa Fei Toto ambao anacheza timu ya taifa ya Zanzibar na Tanzania Bara ni umri sahihi ambao na yeye Bwanga amepita. Tunaweza kusema kwamba Fei Toto kafata miguu ya Mzee Bwanga katika hizi timu za taifa. Tunaye hapa na tutazungumza mingi kufuatia sakata la Feisal Salum ambayo tayari alikuwepo hapa Zanzibar, kacheza mazoezi. Tutaangalia kiundani zaidi kama wao wachezaji wa zamani wamelipokea vipi hili jambo na limewagusa vipi na wana somo gani kuwapelekea wachezaji wa sasa ambao ni vijana na bado wanahitajika katika tasnia hii ya mpira. Unadhani umefuatilia mitandao ya kijamii, umesikia tetesi na maneno maneno ambayo yanaendelea kuhusu sakata la Feisal Salum Fei Toto. Kwanza kama wewe binafsi umelipokea vipi na kama wachezaji wa zamani mmelipokea vipi hili jambo, na mnahisi Feisal kafeli wapi, Yanga amepatia wapi, au Yanga wamefeli wapi na Feisal kapatia wapi?
Asante sana. Kwanza hili swala tumelipokea kwa huzuni kiasi fulani, manake unajua mchezaji anapodai haki zake kunakuwa na matatizo ndani na timu pengine ina haki zake. Kwanza kabisa mimi ningependa kuzungumzia sana lazima tuitizame mikataba kwanza. Sisi au wachezaji na wasihi sana, kitu cha mwanzo katika kitu chochote kwenda katika hizi timu lazima tuhakikishe mikataba iko vipi au tunasajili vipi. Kweli kulikuwa na mapenzi kipindi cha nyuma, watu wanacheza sana kwa mapenzi katika timu zao, lakini sasa hivi imekuwa ni business. Kwa hivyo kitu kizuri sana kutizama mikataba, lakini mbali ya huko si mikataba peke yake tu, hata vilabu vinatakiwa kutendea haki au kumtendea haki mchezaji pale wanapohisi huyu mchezaji yuko vizuri zaidi au yuko kwenye hatari hata za kutakiwa na timu, kwa sababu mikataba inaboreshwa ndani ya mikataba. Unaweza kuboresha mkataba kwa kumlinda mchezaji au kujikinga yule mchezaji asipate kutoka. Sasa Fei amefikia kipindi ambacho kwa kweli ni mchezaji ambaye kila mmoja anamtizama Fei anapokuwa uwanjani, au kila mtu anakuwa anamzungumzia sana Fei. Hatusemi yuko Fei peke yake kwenye timu tu, lakini wapo wengi. Sema key inakuwa pengine ni yeye. Sasa tunachokitizama sisi au kinachotuhuzunisha sisi wengine kwa Fei alitaka kwenda katika timu nyingine kwa kuvunja mikataba. Sijui mikataba yake tu iko vipi. Ndio maana nikazungumzia mwanzo kabisa lazima tuangalie kwanza mikataba. Sasa na vilabu isiwe kama ndo pini ya mchezaji kumfunga kwa sababu ya mkataba, lakini ana haki pengine ya kutaka kwa wakati ule. Kwa sababu tunazungumzia kama klabu vipi? Tuseme klabu ishagundua kama mchezaji yuko kwenye kiu ya watu, kila mtu anamtaka, na okay, mkataba wake bado haujaisha, pengine anaweza kuvunja, hawezi kuvunja. Sisi tunaweza kuboresha mkataba kama timu ili huyu mchezaji tuzungumze naye, tukubaliane naye aweze kubaki katika timu. Sasa inapofikia hali kama hiyo, isiwe kama shoka ile timu, manake huyu akitoka sisi ndo itakuwa vipi, lazima iko kwetu. Hakuna kitu lazima hivyo, kuna mikataba inavyozungumza, lakini tusimnyonge vile vile mchezaji wakati tayari anaonekana kila timu kumtaka. Uchezaji una time, muda. Kipindi kinapokupita ina maana ndo basi. Sasa huu ni wakati wake Fei. Kwa hivyo Yanga inatakiwa imtendee haki kwanza na ni Fei, hata kwa kubadilisha mikataba, kuboresha mkataba. Tunaona au tunasikia, hatujui kama Allahu yaalam, Mungu ndo anajua mikataba ilivyo. Tunasikia kama kina Aziz Ki mtu anachukua milioni 25, 24 kama hivi. Sawa, ukisikia na Fei Toto anachukua milioni 4, ni vitu tofauti kabisa. Lazima vilabu vielewe ni vitu tofauti kabisa. Sio acheze tu Fei kwa sababu ya upenzi tu wa timu, lakini sawa upenzi wa timu, lakini na haki itendeke. Haiwezekani kuna yule anachukua milioni 13 alafu yeye anapata milioni, tena ni mzawa. Lazima tutizame, sisi tunataka kuwaboresha wazawa wetu. Katika kuboresha manake maslahi yao yawe mazuri. Hilo la mwanzo kabisa. Hatusemi wa nje katoka kacheza, lakini hata wewe wa nje lazima tufananishe na uchezaji yule wa kwetu. Ikiwa wa kwetu mzuri alipwe zaidi. Nafikiri umenielewa. Sio wa nje ndo alipwe vizuri zaidi. Sawa, inawezekana hiyo mikataba ilivyo, na ndio maana nikazungumza tangu mwanzo. Tuwe makini sana sisi au wachezaji katika mikataba.
Unadhani kama mkataba wa Fei unaonyesha kwamba Kiasi hicho ndo alipwe na uko mbele kwa mwaka mmoja na nusu, yani msimu mmoja na nusu. Je, kulikuwa na haki yoyote au ulazima wa Yanga kukaa chini na kumuongeza mkataba mwingine na kubadilisha au kuboresha ule mkataba kabla ya kutokea yote haya?
Ya, ipo haki kabisa. Ipo hata timu yenyewe. Sawa? Lazima ielewe kwa sababu moja kwa moja ije katika nyoyo zao kama da, huyu mchezaji ni vigumu kukaa kwetu. Lazima watafute njia mbadala ya kujua huyu mchezaji lazima akae kwetu. Kusingetokea hilo pengine. Pengine hilo lisingefikia kwa sababu wangekuwa wamezungumza, na pengine kuna kipindi walizungumza katika mikataba yao wakitaka kuvunja, labda kuwe na muda kukaa kupata majadiliano, kuyazungumza. Sasa ndo hayo yalikuwa yanatakiwa. Sasa mbali ya mchezaji mwenyewe inatakiwa na timu, kwa sababu yule mchezaji ndo biashara. Sasa timu inatakiwa mwanzo kabisa wao ijue, du, mchezaji atakuja kutaka huyu, kwa vyovyote atataka kutoka kutokana na maslahi aliyopata. Pengine kima alichoambiwa sehemu nyingine ni kikubwa zaidi au kizuri zaidi kiasi ambacho mtu yoyote hawezi kukiacha. Kwa tulivyosikia, mtu yoyote hawezi kukiacha. Kwa hivyo lazima klabu ijibusti wao wenyewe kabla. Huwezi kumlipa mchezaji mwingine kiasi ambacho kikubwa na wakati kiwango kiko sawa au zaidi yule mwingine.
Kama ikitokea labda Yanga wamemzuia tu Feisal, lakini mkataba wake una haki ya kuvunja na ameenda kuuvunja au kununua, unadhani labda itakuwa amemfanyia haki?
Haki itakuwa haijatendeka kwa sababu nazungumzia hivyo automatically Fei anacheza Yanga, sio kama anacheza kwa sababu tu ya kununa. Fei anacheza na anaipenda vile vile Yanga. Sawa, hata familia yake wanapenda ile timu Yanga. Lakini lazima waelewe kuna kitu maslahi kwa mchezaji. Kipindi cha sasa ni kipindi tofauti na zamani au tulipocheza sisi ni vitu tofauti. Sawa, sisi ingelikuwa kama ndo enzi za kina Fei Toto nafikiri tungekuwa matajiri kabisa. Sawa. Lakini haukuwa hivyo mpira. Ilikuwa mapenzi yako zaidi kuliko biashara yenyewe. Sasa hivi unakuta biashara zaidi. Okay, hatuzungumzi biashara, lakini still na Fei anacheza, anaipenda timu. Hata akifikia hivyo, manake okay, kama imefikia akataka kuvunja. Okay, timu imefikia mpaka sisi hatutaki mkataba uvunje. Wakae na Fei wazungumze vipi wataweza kumlipa pengine kama kile au zaidi ya kile au kitakuwa angalau kimeoana na kile, kinatakiwa kupita mazungumzo. Sasa kustakiwe na vitu vya kukomoana. Kwa sababu Fei ni Mzanzibari, Mtanzania. Anacheza Yanga, sote sisi tumecheza. Mimi nimecheza national team ya taifa Tanzania miaka 5 mfululizo, sawa? Na nimecheza ya Zanzibar miaka 5 mfululizo, lakini hayakuweko kama hivyo kwa sababu tulikuwa sisi tunacheza zaidi kwa ari kuliko maslahi zaidi. Ndio maana nikazungumzia tungekuwa matajiri sana, lakini sasa hivi mpira ni biashara, business. Kwa hivyo tutizame na umri wa Fei, anacheza muda gani, na ndio maana nikasema hata mikataba tunapotia wachezaji lazima mtizame, unatia mikataba kwa muda wa miaka mingapi, wewe una umri gani na utapata nini, kitakusaidia nini katika maisha yako. Lazima tutizame hayo, na klabu inatizama maslahi yake vile vile kwa upande mwingine. Lakini okay, unaweza kukuta maslahi yanakuwa makubwa zaidi kwenye hiyo klabu kwa sababu wachezaji ndio wanafanya watu kwenda katika hiyo mechi kuangalia. Pengine kuna mtu anaenda kumwangalia mtu fulani tu, sasa ni mmoja katika yao wao. Sasa hatusemi ni lazima acheze Yanga au lazima acheze Simba, wanatakiwa kukaa kuelewana na kufahamiana, lakini maslahi ya mchezaji lazima yawepo.
Kwa uoni wako na uzoefu wako wa uchezaji mpirani uwanjani, labda Feisal akiwa amefanikiwa kurudi Yanga, ile ari ya uchezaji itakuwa ipo pale pale au unahisi labda Feisal ataenda pale kama kupotea tu sasa hivi?
No, sidhani kama ari ya uchezaji itakuwa imepungua ikiwa anajielewa yeye ni nani, ni mchezaji, kwa sababu biashara mwisho sio hapo. Mkataba una mwisho, unaweza kumalizika na ukatakiwa na timu nyingine. Inawezekana ukaweko mambo yakienda vizuri, inawezekana usiwepo, inategemea makubaliano yatakuwa vipi. Lakini lazima waingie kwenye makubaliano, waelewane, wafahamiane. Sawa, hatuzungumzi kama Yanga hawana haki, hakuna. Yanga wana haki, mwenyewe Feisal ana haki. Kwa hivyo kinachotakiwa kutizama hapo, hayo mazungumzo yatakwenda vipi? Kwa sababu mengi watu wanayazungumza, lakini kuna mambo mengine ni ya kawaida ya nje watu wanazungumza. Sisi hatuchukulia hayo, tunatizama maslahi ya mchezaji, tunatizama maslahi ya klabu.
Tukirudi hapo hapo kwa maneno ya nje ambayo yanazungumzwa, wengi wanasema na wanakuwa na mtazamo kwamba Fei akienda ya Azam ni timu ambayo ataenda kushuka kiwango, itakuwa hana ile hamasa ya upendo ambayo anapendwa na mashabiki wengi, na wanaichukulia Azam kama ni timu ambayo unaenda kupoteza kiwango chake, na wanayo mifano hai.
Yeah.
Kwa mfano kama Ibrahim Ajib Migomba kaenda Azam lakini kapotea. Labda kwa uoni wako, akili yako ya uchezaji na unavyomfahamu vizuri Fei kwa kumjua, akienda Azam nini kitatokea?
Ndio. Kwanza swala hilo lisiwe katika vichwa vya watu, kwa sababu ikiwa mpira biashara, hilo swala liondoke. Azam sio timu ndogo. Sawa?
Azam ni timu kubwa katika timu za tatu za Tanzania maana yake. Sawa eh? Kwa hivyo mimi nafikiri si tatizo hilo, kwa sababu Fei hajamaliza mchezo wake hapo. Kuna vilabu vingi, kuna nje ya nchi. Sisi yani mimi ningependa kuambia wachezaji wasitizame tu kucheza kwa sababu ya kucheza hapa nyumbani. Kutizama na future yako kucheza nje zaidi, kwa sababu tunazungumza Fei anaweza kucheza Simba na anaweza akaenda nje, anaweza kucheza Yanga akaenda nje, anaweza kucheza Azam na akaenda nje. Kwa hivyo bado Fei yuko katika njia ya kujiimarisha, manake bado mdogo Fei. Sawa. Kwa hivyo watu wasitafsiri kwa sababu hajacheza Yanga ina wapenzi wengi. No, swala hilo. Tunazungumza sasa hivi mpira si sababu tu wapenzi wengi. Sawa. Hata Ulaya tunaona kuna Liverpool, kuna Manchester United, kuna Man City, eh? Hata Man City walikuwa hawana nani wapenzi wengi hiyo hivyo, lakini ni katika timu bora pale. Manchester United ina wachezaji nani wapenzi wengi zaidi. Pengine Chelsea ina wapenzi wengi zaidi kuliko Man City. Lakini ya timu bora.
Timu bora ni
Kwa hivyo tusifikirie hayo wakati mpira ni biashara. Sawa eh? Tusifikirie hayo. Fei bado mdogo na target yake sio pengine kucheza hapa tu, eh? Na tusiwe tuna mawazo ya kucheza hapa tu vile vile, ukacheze nje, eh? Na sio kucheza nje labda kwenda kucheza tu nje kwa maslahi. Sawa, ukicheza nje timu ya taifa bado upo kama utaitwa, inategemea na kiwango chako. Sawa. Kwa hivyo hata unapocheza nje unatakiwa ujiimarishe kiwango chako kiwe kizuri ili upate kucheza kwenye national team yako. Si ukicheza nje kuwa wewe moja kwa moja tu utaitwa kwa national team. Lazima uwe bora zaidi. Kwa hivyo nawasihi hata wachezaji tuwe na future kutizama kwenda kucheza nje maslahi yako vipi. Pengine inawezekana ukacheza nje pengine maslahi yasiwe mazuri kuliko kwenu. Inawezekana ikawa hivyo. Sasa hivi watu wanakwenda zaidi mbele kuliko nani. Pengine inaweza ikamtaka timu nje na akaambiwa hapa tutakupa zaidi ya nje. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Kwa hivyo mimi nafikiri kwanza swala moja, klabu pamoja na wachezaji lazima tufahamiane mikataba yetu. Klabu tusimfunge mchezaji kwa ajili kuwa kama tunamweka pini, lakini kumbe tunajua huyu ni bora zaidi kuliko wachezaji wengine. Tusimlipe mchezaji pesa ambayo au maslahi yake yakawa madogo kuliko mtu mwingine kwa sababu tu labda anatoka nje nini. Lazima na sisi au wazawa wawe na maslahi mazuri zaidi, naweza kusema, kuliko mtu anatoka nje.
Tukirudi nyuma katika siku mbili, Feisal ameonekana kuja Zanzibar na kufanya mazoezi na timu yake ya zamani ya JKU, wakati bado sakata lake liko bichi na Yanga bado wanamtambua kama mchezaji wao. Azam wao bado hawajathibitisha lolote kuhusu Feisal. Je, tukio hili kwako wewe labda unalichukuliaje, Feisal kutoka timu yake na kuja kufanya mazoezi na timu nyingine Zanzibar?
Kwanza siwezi nikaliingilia kwa undani kusema kweli, swala hilo ni siri zao wenyewe. Siwezi nikalizungumza mimi nikasema bora au si bora, la la la. Lakini kimoja ninachokijua mimi ni kwa Fei hataki kile kiwango chake, yani kiwango chake kiende chini. Kwa hivyo kaja katika timu mbadala ambayo anajua yeye ndiyo alikotokea. Kwa hivyo pengine kuna mafunzo ambayo atayapata pale au kuna uendelevu ambao ataendelea ili ajiweke katika piki nzuri, isije ikatokea tayari anaenda kucheza Yanga au anakwenda Azam ikawa kiwango chake kiko chini. Kwa hivyo nafikiri yuko kwenye kujiboost tu, kujiweka sawa.
Ikitokea unapata nafasi ya kukaa na wachezaji wa Zanzibari wenye asili ya Zanzibar ambao wanacheza Tanzania bara, ni kitu gani cha kwanza ambacho utawasisitiza?
Kwanza kitu cha mwanzo ninachosisitiza juhudi ya mazoezi, sawa, kuwa mkweli, alafu kuwa makini sana katika mikataba, sawa. Alafu jengine nitasisitiza kwa wasiangalie tu hapa ndo mwisho, lazima watizame mpira bado haujaishia hapa kwetu, na sio lazima labda kwenda kucheza nje, lakini lazima watizame maslahi. Sasa hivi watizame, kuna watu wengi wanatizama vipaji, wanatizama watu, lakini na zaidi tutizame tukizungumza ni umri. Kila unapokuwa mdogo, basi wewe jua una biashara nzuri kwako. Kwa hivyo watu tujitahidi sana katika kufanya mazoezi na kufanya vizuri tunapokuwa uwanjani. Tusivunjike moyo. Hii nafasi haina mtu mmoja kama Fei au nani, yoyote tu anaweza kubahatika na akaipata. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana katika hayo. Alafu jingine la mwisho, kutii yale ambayo unafundishwa na mwalimu. Mwalimu yoyote anakuwa hamtakii baya mchezaji wake. Kwa hivyo kuyafuata yale mafundisho na kuyatekeleza.